Ni Jumatatu ya Januari 20 mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, rekodi mpya CCM yawateua mapema Samia Mwinyi kugombea urais mwaka 2025, yakoshwa na kazi zao nzuri, wajumbe waongezeka kamati kuu uteuzi majimboni. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Nchimbi nyota yazidi kung'aa, apendekezwa kuwa mgombea mwenza urais. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Ilani yatekelezwa kwa kishindo bara na Zanzibar, uchumi juu, mfumuko wa shuka, mapato ya ndani juu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Chadema wafanya usaili wagombea uchaguzi kesho. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. JK akoshwa aiona CCM anayoijua. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Donald Trump kuapishwa leo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi, kishindo cha CCM, mkutano mkuu wampitisha Samia na Dr. Mwinyi kupeperusha bendera ya urais, wajumbe wamaliza kazi huku Dr. Nchimbi akiteuliwa kuwa mgombea mwenza, Dr. Mpango aomba kukaa pembeni, wadau wazungumza uteuzi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mabadiliko CCM, maumivu kwa wagombea ubunge na udiwani. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mtifuano Chadema sasa mkutano mkuu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Nikihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, Dr. Samia na Dr. Mwinyi 2025. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Emmanuel John Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza urais. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Hemed Suleiman Abdullah, tumetekeleza ilani kwa mafanikio makubwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wizara ya Kilimo ya kusanya bilioni 2.94 robo ya tatu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, Samia na Dr. Mwinyi mitano tena. Wajumbe wa mkutano mkuu wamchagua Dr. Samia kwa kura zote. NEC yampitisha Dr. Mwinyi kwa kura 189 sawa na asilimia 98.4. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Dr. Nchimbi ateuliwa mgombea mwenza wa urais. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Rais Samia aridhia Dr. Mpango kupumzika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, Rais Dr. Samia na Dr. Mwinyi wagombea urais CCM mwaka 2025. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kilele mnyukano wa Mbowe Lissu Chadema ni kesho. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Makosa ya udhalilishaji wa kijinsia yapungua Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Majira. Serikali kukamilisha uanzishaji mfuko wa nishati safi ya kupikia. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Mpogolo awapa neno maofisa usafirishaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Majira. Afisa misitu afikishwa mahakamani kwa kuomba na kupokea rushwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira.
Maisha ya wavuvi yaliyoanza kubadilika kiuchumi Mwanza. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Na tukihamia katika gazeti la Taifa Tanzania, serikali ya Mapinduzi yafikisha huduma za kijamii Unguja na Pemba. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Mjadala sasa nani kuwa katibu mkuu CCM. Fomu ya mgombea urais ni moja tu na mgombea mwenza ameshapatikana. Dr. Philip Mpango astaafu siasa na ataamua kurejea bungeni. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Uboreshaji daftari la kupiga kura watakiwa kuzingatia sheria. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Majaliwa atoa ripoti utekelezaji ilani CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Na gazeti hili la Taifa Tanzania ndilo linatutamatishia magazeti yetu kwa siku ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.